Tunaanza na taarifa kwamba misimamo mikali kati ya muungano wa madaktari na serikali inaendelea siku chache baada ya mahakama kuagiza pande zote mbili kuandaa mkutano na kuwasilisha ripoti mahakamani kuhusu makubaliano ya kurejea kazini kwa madaktari ambao wamekuwa wakigoma kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Na kama Emily Chebet anavyoarifu, serikali imetishia kutowalipa madaktari hao huku ikiashiria kuelekea mahakamani kuomba kuondolewa kwa pingamizi zinazoizuia kuwafuta kazi wahudumu wa afya ambao wamekuwa wakishiriki mgomo.
Vuta ni kuvute kati ya serikali na madaktari inaendelea kushuhudiwa, kila upande ikilaumu mwenzake, huku Wakenya wakiendelea kuumia katika hospitali za umma humu nchini. Kamati ya pamoja iliyobuniwa kutatua mgogoro kati ya serikali na madaktari hii leo ikisema imefikia mwisho na kutaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahudumu wa afya wanaogoma.
The parties were to sign the deed yesterday, 22nd April 2024, at a meeting scheduled for 2 p.m. However, we waited patiently and were informed that the union leaders were held up in a meeting to deliberate the matter. It is most unfortunate that the doctors have deliberately refused and ignored or disregarded the courtesies extended to them.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, serikali imetenga shilingi bilioni 6.1 kwa masuala 19 yaliyotolewa na madaktari. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alisema serikali imetenga shilingi bilioni 3.5 kulipa mshahara yao kutoka mwaka wa 2017 hadi Juni mwaka huu, mpango utakaolipwa kwa awamu 5 kila mwaka. Waziri huyo amesema wizara pia imepokea shilingi bilioni 2.4 kwa malipo ya madaktari wanafunzi ambao watalipwa shilingi 70,000, huku akiongeza kuwa baada ya Juni mazungumzo zaidi kuhusu malipo ya madaktari wanafunzi yatafanyika upya.
Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services.
According to the labor laws, you are not supposed to earn a salary if you have not worked. And therefore, those who have been on strike and they have not been working, definitely should not expect any pay.
I cannot continue working for free for a union which is not respecting court orders. So I've instructed my payroll people not to remit the dues for this particular union.
Kwa sasa inasubiriwa kuona hatma ya mvutano huu, huku Wakenya wakiendelea kukosa huduma za matibabu muhimu katika hospitali za umma. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.